Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mtangazaji wa Wasafi Media lakini pia msanii Baba Levo ambaye yeye ameibuka na kutoa mjadala pia, lakini pia akimshauri Diamond Platnumz kuhusiana na sakata la Zuchu pamoja na watangazaji wa kipindi cha Mashamsham akiwepo Juma Lokole ambaye ametangaza siku ya hapo jana kwamba anaacha kazi, lakini pia Baba Levo akaweza kutoa ushauri kwa Diamond Platnumz kwamba mfukuze kazi mtangazaji huyo wa kipindi cha Mashamsham Juma Lokole kuwa amevuka mipaka na kwa sasa anamdhalilisha Zuchu. Sasa nikinukuu kile ambacho alikizungumza, ambacho alikiandika Baba Levo kimshauri Diamond Platnumz, akaandika kwamba nimemshauri Diamond amfukuze kazi Juma Lokole maana amevuka mipaka na kwa sasa anamdhalilisha mama yangu. Aliweza kuandika hivyo Juma aliweza kuandika hivyo Baba Levo kwamba Juma Lokole amevuka mipaka na anamdhalilisha mama yake kwa maana ya Zuchu. Sasa hicho ndicho ambacho kimejiri katika mambo swala zima la Wasafi kwa maana ya sakata ambalo linaendelea. Zuchu akalalamika kwamba kipindi cha Mashamsham hawafanyii vizuri kwa maana kwamba wanamzungumzia vibaya, lakini pia wanamdhalilisha, lakini pia wanatoa kauli ambazo kimsingi zinamkandamiza sana yeye kama mwanamke na mambo mengine kama hayo, lakini pia kauli ambazo zinakuwa sio nzuri kwake, lakini pia zinamharibia tasnia yake kwa ujumla, lakini pia mambo ambayo yanakuwa yanaendelea baina yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa yote yakaendelea kujiri, lakini pia yote yakaendelea kuzuka, lakini mwisho wa siku Baba Levo pia ameweza kutoa ushauri kwenye hilo kwamba Diamond Platnumz amfukuze kazi amfukuze kazi Juma Lokole. Sasa itakuwa vipi kwa upande wa Diamond kwamba anakubaliana na Baba Levo hiki ambacho anakisema, kwa maana kwamba naye anakubaliana kwamba amfukuze kazi, kwa maana Juma Lokole naye pia alishakiri kwamba yuko tayari kuweza kuacha kazi ili kuwe na amani, kwa maana kwamba kuepusha shari lisiwepo, lakini pia amani iendelee kutawala kati yake yeye pamoja na Zuchu. Sasa yeye Diamond mwenyewe kama bosi ama kama tajiri mwenyewe kama CEO wa Wasafi anakubaliana na hili kwamba kweli anamfukuza kazi Juma Lokole ndani kipindi cha Mashamsham. Utakumbuka kipindi hicho alikuwa anafanya pia na Dida ambaye alishafariki dunia. Sasa walibakia watu akaongezeka mwanadada na mwingine, kwa hiyo wakawa jumla kinafanyika kipindi na watu watatu. Sasa Juma Lokole akiondoka pia maana inakuwa ni pengo ambapo itabidi tena tafute mtu mwingine kuweza kufanya hiyo kazi ama kuweza kufanya kazi na kipindi cha Mashamsham. Yes, hicho ndicho ambacho kinajiri ndani ya studio za Wasafi, heka heka kama hivyo, lakini pia mambo yanazidi kuwa mengi sana, lakini pia wanazidi kuchangamsha game, game inazidi kunoga kweli kweli. Tusubiri kuone kwamba Diamond mtu mzima naye anasemaje, Simba la Masimba Dangote mwamba kabisa huyu naye kipi atasema, lakini pia kipi kinakwenda kujiri kwa upande wake kwamba anajibu hizi tuhuma ambazo zinaendelea kwamba Zuchu yeye ni mpenzi wake, na anakiri vipi kwenye hili kwamba kweli anaunga mkono hili ama anasimama upande gani yeye, kwamba Baba Levo anasikia ushauri wake ama anakuwa wapi yeye. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.